Jingine jamaa ambalo nitaka kulizungumza, jinsi Ahlus Sunna wal Jamaa walivyopata maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupambana na yale yote ambayo yatakuwa yamezushwa dhidi ya maongozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine, kupambana na bid'a, mambo yanayozuliwa katika dini. Na hadhari aliyoifanya Bwana Mtume ilikuwa kila akipanda mimbari katika utangulizi, wanachuoni wanaita khutbatul haja, utangulizi, alikuwa siku zote asema iyyakum wa muhdathatil umur, ole wenu na mambo yanayozuka katika nini? Katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnari, kwani kila mambo ya uzushi ni upotovu na kila upotovu utaingia motoni. Alikuwa akihadharisha Waislamu kwa sababu anajua kuna baadaye watu watakuja kukoroga mambo, watazuazua mambo mengi katika dini, wataongeza ongeza, mwisho dini inapotea.
Ni watu hawana tarbia, ni watu hawana suluki, ni watu kila mmoja kama walivyosema Waarabu, rakiba rasa, wamekipanda kichwa chake, kichwa chake ndio kinamuongoza, nitakalo nitafanya, sitaki sifanyi, basi. Ukisoma mara nyingi kweli, basi baada hadithini kwa sikuijua, hadithini sikuielewa. Sasa tukungoje mpaka uelewe. Hawa walikuwa wameelewa kile Imam Shafi, na baada ya kuelewa kwao kuna wafuasi walioelewa zaidi.
Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sio kupambana na bidaa tu, na hao watakaojinasibisha na bidaa watakuzikumbatia bidaa. Zama za Mtume alifaulu sallallahu alaihi wasallam kuwakusanya Waislamu wakawa kitu kimoja chini ya kivuli cha Qur'ani na Sunna ambayo yeye wanamuona anaitekeleza kimatendo. Kwa hiyo alifaulu kuwakusanya Waislamu chini ya kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini
Waliotaka kitabu na sunna hawataki kitabu na sunna, wataka wafuatwe wao badala ya hawa. Sababu wakisema lao kwamba hili halifai tu, usifanye tu, hawakwambii kitabu na sunna wao, hadha ghairu jaiz, hadha kadha. Lakini tuambie kitabu, usiseme hadha ghairu jaiz. Mmekuuliza jambo, Mtume amesema kadha, Mtume amesema kadha, basi unyamaze kimya. Usitoe natija wewe, wachana mimi nitoe natija. Kwa nini kulazimisha natija yako niifuate, natija Imamu Shafi nsifuate? Hivi utanilazimisha niitakidi kwa wewe waelewa zaidi kitabu na sunna kuliko Imamu Shafi? Akili yangu itakubali? Sababu Imam Shafi aliposema maneno yake, kwanza wanafunzi wake walikuwa ni maimamu wote, wakamkubali. Hawawezi kumkubali sababu Shafi alikuwa hana dola, hana nguvu, hana satwa, awalazimisha wanafunzi wake lazima unifuate. Ni kwa wamekinai ya kwa huyu ameelewa zaidi kuliko sisi.